Nataka nizungumze jambo ambalo linahitaji, ni jambo la dharura kidogo. Haliwahusu nyie wa Serengeti moja kwa moja, lakini linawahusu vile vile hata kama sio moja kwa moja. Ngorongoro, Ngorongoro. Rais Samia anafanya kampeni, nafukuza watalii. Anafikiria wazungu na wengine wanaokuja kutalii kwenye hizi mbuga wanataka waone wanyamapori tu, sio waone wanyamapori na Wamasai na mifugo yao. Tunahitaji kumwambia Rais Samia kwamba hiyo haiwezekani tena. Ngorongoro ni ardhi ya Wamasai, ni ardhi ya asili ya Wamasai, ni ardhi ya miaka yote ya Wamasai. Na kwa mujibu wa sheria za Tanzania, milki ya ardhi hiyo ni ya kwao kwa mujibu wa mila zao na desturi zao. Kwa hiyo hawakai hapo kwa bahati mbaya, wako hapo kwa sababu wanapaswa kuwa hapo. Rais hawezi akajiamulia tu kufukuza Watanzania 120,000 au zaidi, eti ili yeye alete marafiki zake waje wajenge mahoteli au wawinde wanyama. Kwa hiyo Wamasai wa Ngorongoro wamekuwa wanakataa kuondoka kwenye maeneo yao, wanakataa kuondoka kwenye maeneo waliozaliwa na walikowazika babu na babu na babu zao. Rais anataka wapeleke. Vitendo vya aina hiyo ni makosa kwa sheria za kwetu na ni makosa kwa sheria za kimataifa. Hayakubaliki popote na hayakubaliki Tanzania.
Sema komando.
Kesho nalala, leo nalala hapa. Kesho asubuhi nakwenda Ngorongoro. Tulishapeleka taarifa kwa OCD Ngorongoro kwamba tarehe 9, tarehe 8 kesho nina mikutano Waso, Ololosokwan na mahali pengine. Na kesho kutwa tarehe 9 nina mikutano mitatu ndani ya eneo la hifadhi na Inokanoka, Endule na mahali fulani pengine. Nimesahau jina, majina ya Kimasai sio marahisi sana. Sasa nimeambiwa kwamba OCD Ngorongoro ameandika barua ya kukataa mikutano hiyo isifanyike.
Afukuzwe.
Na mimi nataka nitumie fursa hii ya mkutano huu kumwambia OCD Ngorongoro na yeyote mwingine anaye mwenye kusikia wasikie. Ngorongoro sio gereza, na wananchi wa Ngorongoro sio wafungwa wa hilo gereza. Licha ya jitihada kubwa za huyu mama na serikali yake kuifanya Ngorongoro kuwa gereza na Wamasai wake kuwa wafungwa, hajaweza na haitawezekana. Wananchi wa Ngorongoro ni raia wa nchi hii, walipiga kura mwaka 2020. Wana mbunge, wana madiwani, wana wenyeviti wa vijiji.
Sema komando.
Ni walipa kodi kama mimi na wewe na mwingine yeyote. Wana haki ya kufanya mikutano ya hadhara katika maeneo yao, na ndiyo sheria ya nchi hii. Kwa hiyo wana OCD na waliokutuma Kesho mimi nakuja Ngorongoro, nakuja kufanya mikutano ya hadhara kama nilivyoitolea taarifa. Sasa yako mawili, nitafanya mikutano kama ninavyofanya hapa na kama ambavyo nimefanya kwingine kote, au uandae mahabusu ya kuniweka.
Sema komando. Yes, hero.
Aidha tufanye mikutano kama ilivyopangwa kwa mujibu wa sheria za nchi hii, au utuzuie kwa kutukamata au kutupiga mabomu kama mlivyozoea.
Sema
Ni hayo tu.
bomu wote hapa.
Narudia kusema, wananchi mnisikie, Ngorongoro sio gereza, na kwa sababu sio gereza hatuwezi tukazuiliwa kufanya mkutano wa hadhara Ngorongoro.
Tuko tayari. Mira
Kwa sababu ya huu mgogoro wa kufukuza watu, bunge la Ulaya lilizungumza na serikali ya huyu mama.
mtubani.
Bunge la Ulaya wanataka kutuma wabunge kuja wa Ulaya. Acheni bunge la uongo la kwetu hili. Wabunge wa Ulaya wanataka kuja kujua kwa nini Wamasai wanaondolewa Ngorongoro, na serikali ilishakubali waje. Juzi kuachia jana imewaambia wasije mpaka watakapoambiwa tena. Tunataka kujua na dunia inataka kujua mnaficha kitu gani Ngorongoro?
Sema
Kama mambo mnayoyafanya ni halali, kwa nini hamtaki yajulikane na dunia? Unaweza ukawazuia wazungu, hutawapa visa. Mimi ni Mtanzania, takuja. Kwa bwana OCD, taarifa ndio hiyo. Kesho nakuja. Nilitaka nianze na hili ndugu zangu, kwa sababu nyie watu wa Serengeti na nyie hamko salama.
kweli
Kama ilivyo kwa wananchi wa Ngorongoro, na nyie hamko salama. Watu wa Tarime hawako salama.
tumenyanyasika.
Watu wa Bunda hawako salama. Nimekwenda juzi, siku 4 zilizopita, kuna kijiji kinaitwa Nyatwali, wilaya ya Bunda, kiko ziwani kabisa. Wanaambiwa waondoke watu 13,800 waondolewe ili hifadhi ya Serengeti iende mpaka ziwani. Na nyuma ya huo mpango wanataka wajenge mahoteli ya kitalii ili wanyama watalii wakikaa hotelini, wanyama wanapokuja kunywa ziwani, watalii wafurahie. Watu 13,800 waondolewe kwenye kijiji chao ili nyie mjenge mahoteli yenu, mtengeneze hela, mtajirike nyie. Wananchi kama watakufa huko wanakoenda, shauri zao. Utaratibu huo haukubaliki. Utaratibu huo haukubaliki. Wanazungumza ya Ngorongoro hapa kwa sababu yanawahusu na nyie vile vile. Mwezi uliopita nilikuwa Nyanungu, Tarime. Hifadhi ya Serengeti imesogezwa mpaka kinyume cha sheria kutoka mpaka wake wa kisheria wa mwaka 59 ulioko Mto Mara, leo mpaka huko mlimani Nyanungu. Na kila mahali watu wanafukuzwa, kila mahali wanyang'anywa mifugo yao, kila mahali watu wanauawa.
Tuokoe
Haiwezekani. Maisha ya binadamu ni bora kuliko maisha ya fisi. Huwezi ukaua binadamu ili kulinda fisi. Huwezi ukaua binadamu ili kulinda hata simba au tembo au mnyama mwingine yeyote. Maandiko yamesema, kwa wale tunaoamini maandiko yanasema hawa wanyama, hawa viumbe tumewapenda tuwatawale, sio wao watutawale.
hapo.
Mnanielewa?
Tumeungana.
Tusipowasemea Wangorongoro wakati wao wa shida, nani atakayetusemea sisi wa Mugumu wakati wetu wa shida?
Hebu sawa.
Mnanipata?
Vizuri.
Kwa lazima tuzungumze mahali popote penye ukandamizaji, mahali popote penye uonevu panahitaji kufanya nini? Kusemewa. Uonevu sehemu moja ni tishio la uonevu mahali popote. Tusipowasaidia Wangorongoro, tusipowasemea Wangorongoro, kesho kesho kutwa zamu yako au ya kwangu, utaomba msaada wa nani?
Huna.
Mmenielewa? Sasa turudi ya hapo. Turudi ya hapo. Ndugu zangu, leo tunakamilisha ziara yetu kanda ya Serengeti. Ziara hii ilianza tarehe 25 ya mwezi uliopita na imetupeleka katika mikoa mitatu inayounda kanda ya Serengeti: Shinyanga, Simiyu na Mara. Mwenyekiti wa chama amemaliza ngwe yake jana. Mimi na timu yangu tunamaliza kwenye mkutano huu. Hii ziara imetupeleka katika kila jimbo la hii kanda. Tumekwenda majimbo yote ya mkoa wa Shinyanga, tumekwenda majimbo yote ya mkoa wa Simiyu na tumekwenda majimbo yote ya mkoa huu wa Mara. Mambo ambayo tumeyaona yanatisha. Mambo ambayo tumeyaelezwa na wananchi yanatisha. Tuanze na hili la Serengeti National Park. Tuanze na hili la hifadhi ya Serengeti. Ukianzia Tarime, nimesema nilikuwa Tarime mwezi uliopita, Nyanungu. Ukianzia Tarime uje Serengeti yenu hii, uende Bunda, uende Busega, Bariadi, Itilima, Kisesa, Meatu. Huo ndio ukanda unaopakana na hifadhi ya Serengeti. Ukanda wote huo ni uwanja wa vita. Ni uwanja wa vita. Kila mahali ni vilio. Kila mahali ni misiba. Misiba ya wananchi wanaokamatwa wakichunga mifugo ndani ya hifadhi au hicho kinachodaiwa ni hifadhi, wanakamatwa na askari wa TAWA au wa TANAPA, wanapelekwa ndani hifadhini, wanafanyiwa vitu kuvisema hapa ni vigumu. Kwa kifupi, wanauawa. Wanauawa kwa njia za kikatili ajabu. Wananing'inizwa mitini, wanafungwa kamba miguuni na mikononi kwenye miti, wanakuja kuliwa na wanyama. Wanapigiliwa misumari mitini kama Yesu alivyoangikwa msalabani. Wanaliwa na wanyama. Wanatupiwa kwenye mto Mara, wanaliwa na mamba. Wanapigwa risasi. Mambo yanayofanyika nchi hii yanatisha.
Sema
Na wananchi hawawezi wakazungumza uongo mambo makubwa namna hii. Si jadi yetu, si mila yetu kusema watu wameuawa wakati hawajauawa. Sisi wa Afrika na Tanzania huwa hatudanganyii kifo.
tunatamka wazi.
Lakini kila mahali, kila mahali tunaambiwa watu wanauawa na askari wa hifadhi. Na taarifa hizi zinajulikana na kila mtu wa serikalini. Watendaji wa vijiji wanazifahamu, watendaji wa kata wanazifahamu, mkurugenzi anazifahamu, polisi wanazifahamu, ma-DC wanazifahamu, wakuu.
Wa mikoa anazifahamu, Samia anazifahamu. Kama Samia hazifahamu, hana taarifa hizi, manake hafai kuwa rais.
Atoke madarakani. Hapo hapo.
Kama watu wanauawa alafu wewe hujui na unajiita amiri jeshi mkuu,
Hawezi.
hufai kuwa rais. Na kama unazifahamu halafu unanyamaza, manake wewe ndio unayewatuma.
Hapo hapo.
Wewe ndio unayewatuma.
Hapo hapo komando. Umeona
Mnanifahamu?
Hapo sawa.
Hii habari inatisha ndugu zangu.
Ni kweli.
Sasa ingekuwa natumia hili neno kwa kusita kidogo. Nikisema ingekuwa afadhali, hiyo neno afadhali natumia kwa kusita, lakini acha nitumie, sina neno lingine. Ingekuwa afadhali kama hili tatizo lingekuwa la haya maeneo niliyoyataja tu, lingekuwa tatizo la Ngorongoro, la Serengeti tu. Lakini ndugu zangu, ni tatizo la hifadhi zote nchi nzima. Tumekwenda kanda ya magharibi, mikoa ya Kigoma, Katavi, Tabora, kuna hifadhi Ugala, kuna hifadhi Kigosi. Mauaji ya wananchi yamekithiri, wananyang'anywa mifugo yao kila mahali, inapigwa mnada. Watu wametiwa umaskini, watu wamefanywa wajane, watoto wamefanywa yatima na askari wa nchi hii.
Cheki mitambo hiyo.
Tumekwenda kanda ya Victoria, mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, kuna hifadhi Burigi Chato, kuna hifadhi inaitwa ile ya Magufuli ile, walichukua wanyama hapa wakaenda kuanzisha hifadhi huko. Maeneo yale vile vile ni uwanja wa vita, vita dhidi ya wananchi. Mnanielewa? Vita dhidi ya wananchi, mauaji kila mahali, kunyang'anya watu mifugo kila mahali, kutesa watu kila mahali. Wanafanya hivi hii serikali inayojiita ni serikali inayopenda wananchi, lakini vilio kila mahali.
Bora tuwekee vitu.
Tumekwenda karibu na kwa Magufuli, Chato.
Bora
Chato inapakana ziwani na hifadhi ya Rubondo, kisiwa cha Rubondo. Kuna kijiji cha wavuvi kinaitwa Mganza. Nimefanya mkutano pale, wanaambia mheshimiwa, hapa ni kilio kila wiki. Wavuvi wanaoenda kuvua samaki ziwani wakikamatwa na TANAPA wanapigwa, wanafungiwa vitu vizito kwenye miili, wanatumbukizwa majini. Kilio kila siku.
kweli.
Hii nchi itaacha kuwa nchi ya misiba ya bure lini? Hivi vilio vitaisha lini?
Bora tuwe kama Kongo. Tutoe madarakani.
Actually hakosei. Mnafikiria anazungumza kilevi. Kongo watu wanakufa kwa sababu kila mtu anajua ni vita, kuna vita. Sisi watu wanakufa kila siku kwa sababu gani? Wakati hakuna vita. Si bora mtutangazie vita tujue? Kwa hiyo ndugu zangu, nataka nizungumze hili. Nianzie na hili. Tunahitaji kumaliza hii vita dhidi ya wananchi. Na namna ya kumaliza hii vita dhidi ya wananchi ni kushughulika kwanza na hii habari ya hifadhi ambazo zinakataza watu kuingia kwenye mipaka yao isipokuwa wenye dola. Kwa sababu ukiwa na dola, dola pesa sio dola ya brungu. Ukiwa na dola na una rangi tofauti na ya kwangu na una tofauti na ya kwangu, utaenda kila mahali.
Kumbuka bandari imeongeza na sisi bado.
Inabidi tuamue hizi hifadhi ni kwa ajili yetu au kwa ajili ya wazungu wanaotuletea dola.
Hizi hifadhi ni kwa faida ya nani? Kama ni faida yetu kweli, kwa nini tunauawa? Kwa nini wanatuua?
Kiongozi bandari, mheshimiwa bandari. Bandari.
Sasa kuna namna ya kufanya. Mnanielewa? Kuna namna ya kufanya. Nyie mnakaa jirani na Kenya, au sio?
Hapo kukani.
Hii Serengeti upande wa pili si Masai Mara? Mmesikia Kenya wanaua watu kama hapa? Kwa nini? Kwa nini Kenya penye hifadhi watu hawauawi kama Tanzania? Wakenya wametuzidi nini sisi? Katiba ni jibu zuri. Ni hivi, Kenya nayo ilikuwa na matatizo ya aina hii hii kwa muda mrefu sana, miaka ya 70, miaka ya 80, wakati wa Moi
Waliacha.
kulikuwa matatizo ya aina hii hii ya uhifadhi unaosisitiza wanyamapori zaidi ya binadamu. Kwa shida iko hapo, kufikiria kwamba wanyamapori ni bora kuliko binadamu. Na Kenya nao walikuwa hivi hivi. Wakenya ni watu wanaojali na kupigania haki zao. Ukimpiga shavu la kushoto na kurudishia. Sisi wa Tanzania ukipigwa kofi la kushoto unageuza la kulia upigwe mara mbili. Sasa Wakenya walikataa huo upuuzi, manake ni upuuzi. Sasa hali ikawa ngumu sana. Baadaye wakapata akili, wakasema uhifadhi wa aina hii haufai, tutengeneze uhifadhi ambao unajali maslahi ya wananchi wa maeneo yote yanayozunguka hifadhi.
Ujirani mwema.
Hifadhi za taifa wakaziweka chini ya serikali za kaunti. Wao mikoa wanaita kaunti, si mnafahamu? Wao hawana wakuu wa mikoa wa kupachikwa kama wa kwetu, hawana ma-DC wa kupachikwa kama wa kwetu, hawana wakurugenzi wa kupachikwa kama wa kwetu, au watendaji wa vijiji na kata. Kila mtu anachaguliwa kule. Kwa hifadhi zikawekwa chini ya serikali za kaunti ambazo zimechaguliwa na wananchi. Ukiweka hifadhi hii ya Serengeti chini ya wananchi wa Serengeti, nani atakaye kuja kuwaua? Si ndugu yenu, atakuwa ndugu zenu. Nani anayetaka kuua ndugu zake kwa sababu ya hifadhi?
Hapo hapo.
Mnanifahamu? Kwa ile kitendo tu cha kuziweka hizi hifadhi chini ya county government ikapunguza tension sana, kwa sababu hizi serikali ni za wananchi, sio za kuletwa. La pili walilofanya serikali ya Kenya, kwa sababu ni hifadhi za county, hela ya hifadhi inarudi kwenye county. Mnanielewa? Na ikirudi kwenye county inasaidia shughuli za maendeleo ya wananchi wa kila county. Sawa sawa?
Sawa sawa mheshimiwa.
Kama unapata manufaa kutoka kwenye hifadhi, utakuwa na shida, utachukia. Cha tatu walichofanya Wakenya ni kushughulikia hii mipaka ya hifadhi na swala la ufugaji. Iko hivi, ukiwa Masai wa Kajiado, Kajiado ndio wenye Masai Mara. Ukiwa Masai mfugaji wa Kajiado, wakati wa kiangazi si malisho yanaisha kwenye haya maeneo yetu, si malisho yanaisha? Watu wanaenda huko mbugani kwa sababu ndio penye malisho, sio? Huku malisho yanaisha, maji yanaisha. Malisho yakiisha, bado nani, mvua haijanyesha, mnaweka utaratibu, mnafungua hifadhi, maeneo baadhi ya hifadhi, watu wanaenda kuchunga ng'ombe mpaka hapo mvua zitakaponyesha.
Asante.
Mnanielewa? Ng'ombe wanaenda Maeneo yenu.
Kamanda sema.
Kwa maeneo ya hifadhi yanakuwa ni maeneo ya kuponea wakati wa shida. Sasa fikiria, hifadhi inamilikiwa na serikali ulioichagua ya jimbo lako, ya mkoa wako. Unapata pesa kutoka kwenye hifadhi. Kwa sasa sehemu kubwa ya pesa inayokuja kwenye hifadhi inakuja kwenye maendeleo yenu. Na tatu, ukiwa na shida na mifugo yako haina malisho, unaruhusiwa kwenda kwenye hifadhi ikapona. Utakuwa na ugomvi na hifadhi? Kama unauawa ukiingiza mifugo utakubali? Sasa sisi hatutaki tufike wananchi wachukue hatua walizochukua Wakenya, kwa sababu nitawaambieni, ilifika wakati Wakenya walianza kuweka sumu kwenye maji wanayokunywa wanyamapori. Ndio iliyoipatia serikali akili. Walipoona wanyama wanakufa wakinywa maji, wazee, hii shida gani? Msiwasukume Watanzania wafike huko. Mkiwauaua hivi watajua kumbe shida ni wanyama.
Tunaua wote.
Wanyama wakipotea mzungu hata kanyaga hapa. Msiwapeleke Watanzania huko. Hatutaki kwenda huko. Lakini kuna mahali, kuna siku hawa watu watachoka. Na wakichoka, ole wetu sisi wote. Siku wananchi wakichoka, ole wetu sisi wote. Na hatutaki tuende huko. Hatutaki wananchi waseme liwalo sasa na liwe. Kwa hiyo ndugu zangu, mapendekezo yetu ni hayo. Namna ya kutatua tatizo la hifadhi, ugomvi wa hifadhi na wananchi katika nchi hii. Moja ni kuziweka kwenye mamlaka ambayo ina wananchi, ya wananchi. Pili, kuhakikisha wananchi wanapata faida, faida halisi, sio uongo uongo. Na tatu, kuruhusu watu kuponyesha mifugo yao ndani ya hifadhi.
Sema
Haitamaliza majani. Hawa watu nyie, kwani kabla ya mwaka 59 hii hifadhi haijaanzishwa, mlikuwa mnachunga huko ndani? Ilimaliza wanyama. Wamasai walikuwa Seronera, walikuwa Moru, walikuwa mahali pengi. Nyie watu wa Kuria mlikuwa huko ndani, Wangoreme walikuwa ndani, Waikizu walikuwa ndani, Waikoma na Wasukuma. Wamefukuzwa na hifadhi. Mko nje kwa sababu mlifukuzwa na hifadhi, sio kwa sababu wanyama waliisha. Kwa kuna inawezekana kabisa mkachunga kwenye hifadhi na wala haitamaliza majani, na Mungu bado ataleta mvua.
ama hapo hapo.
Mnanielewa? Wakenya wamepungukiwa watalii kiasi gani kwa kuruhusu wananchi wao kuponyesha mifugo ndani ya hifadhi? Kenya inapokea watalii mara tatu zaidi yetu, pamoja na kwamba sisi tuna maeneo makubwa na mazuri zaidi ya wanyamapori, lakini Kenya inapokea watalii mara tatu yetu. Mnanielewa? Kwa hii hofu kwamba tukiruhusu watu wapate manufaa kwenye maeneo yao, na haya ni maeneo ya wananchi, hii hofu kwamba tukiruhusu watu wakachunge basi ghafla kila kitu kitaharibika, ni hofu isiyokuwa na msingi wowote,
Sema komando.
kwa sababu mlikuwa mnaishi maeneo hayo kabla ya mwaka 59 hifadhi ilipoanzishwa, na inawezekana mkayatumia bila kuharibu mazingira.
Kuna madini huko.
Miguu ya ng'ombe inatofautiana kiasi gani na miguu ya nyati?
Kuna madini.
Inatofautiana kiasi gani na miguu ya nyumbu?
Kuna madini kule, madini hapo.
Tembo wanavunja miti. Kama tunazungumza habari ya kutunza mazingira, tembo anaharibu mazingira zaidi kuliko ng'ombe.
Hapo hapo.
Nasema uongo? Eh? Na wanaharibu mazao, sio? Na wanaua watu, au sio? Sasa yote haya tunahitaji Tunahitaji kuyapatia majibu, na majibu kimsingi ni hayo ambayo nimeyasema. Weka udhibiti wa uhifadhi kwenye mikono ya wananchi na viongozi wao waliowachagua. Pili, hakikisha manufaa yanayotokana na uhifadhi wanayapata wananchi kwanza. Haya ni maeneo yenu. Na tatu, hakikisha uchumi wa kifugaji unaboreshwa, unatengemaa. Ukiokoa wafugaji, wanyamapori watakuwa salama. Ukiangamiza wafugaji, utawageuza kuwa wawindaji. Akili iko wapi? Tuokoe wafugaji ili wasiwe wawindaji, au tuangamize ufugaji tugeuze watu wote hao kuwa wawindaji? Kwa sababu kama hakuna ng'ombe wa kula nyama hapa, nyama imejaa msituni pale. Sawa sawa, nyama siko mbugani. Kwa kama mnataka kweli, kama kweli mnataka kuokoa wanyamapori, hakikisheni ufugaji unakuwa imara, kwa sababu ufugaji ukiwa imara, watu hawatahitaji kwenda kuwinda porini. Ukimaliza ufugaji, watakuwa wawindaji, na mtawapiga risasi mara ngapi kabla hawajagundua na wao kubeba bunduki na kujibu? Nani anataka tuende huko? Ni kutumia akili.